29 mlango ni wa 5 unasema hivi: na mbuzi ndume mmoja kuwa sadaka ya dhambi.
Basi unaangalia watu wa Mungu hapo zamani walipokuwa kwamba wanakosa, walipoona kwamba wanapitiliwa, walipoona kwamba hakika machoni pa Mungu wamekosea, walikuwa wanaingia kanisani na mbuzi mume. Sema amen. Ilikuwa sadaka takatifu ya kuomba msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu alikuwa anaingia kwa nyumba ya Mungu amejiweka sawasawa, anaenda kutoa dhabihu yake kwa Mungu ya msamaha. Mungu nisamehe yale ambaye nimehasi, yale ambaye nimetenda mazito yamenitenga mbali nawe. Kufunguliwa kwangu ni shida, maisha yangu ni mlima, vitu vyangu ni giza. Huenda kuna mahali walikuwa wanajitolea pasipo wao kusema, wanaleta madhabahuni na Mungu anatenda kazi na Mungu anaenda kufungua. Sema amen. Mwingine anauliza kwamba mchungaji ametoka kule tena amerudi kwingine. Narudi kwa sababu tunaelekea msimu wa kuosha miguu. Bwana Yesu. Mwenyewe ujiangalie ni wapi? Ni kwa nini tu mimi peke yangu? Ni kwa nini wawili watatu? Wewe Mungu ako na baraka nyingi ziko mahali hapa. Baba anaweza kutenda mambo makubwa. Kuna siri kwa Mungu unapojiamini. Kuna siri kwa Jehova unapokaa katika laini yake. Baba hawezi kukuacha jinsi ulivyo. Hawezi kulia jinsi unavyohangaika. Vile unavyohangaika hiyo ni maisha yako tu. Maisha ya Ukristo sio maisha ya kuhangaika. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ya Ukristo ni kukuwa na amani. Sio lazima uwe na pesa na magari, lakini uwe na amani. Sema amen. Amani ile ambayo itakufanya kwamba hautaenda kwa jirani kwenda kubisha. Mungu anafungua mlango, Mungu analeta amani ya moyo unapata. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo sisi vinatufungia maisha yetu, na ni vitu vidogo vidogo tu, zile ambazo unaziona ni ndogo, na hizo ndio zile vitu Mungu anakeleleshwa nazo. Hilo unasema hii Mungu haoni, hiyo ndio kile ambacho Mungu anakifuatilia, ndio anakeleleshwa nazo zaidi ndani ya maisha yake. Na anapoangalia hawa ni watoto wangu, anaangalia hapana, Mungu, hawa sio watoto ambao umenipatia. Kwa hivyo mtu wa Mungu yuko mahali hapa, ni wakati wa kuanza kujiandaa moyo wako na maisha yako na hitaji yako. Hata unapoandika ile noti, kale kanoti unapokaandika ka karatasi, chukua karatasi mzuri, dada yangu. Vitu vyako mwenyewe unatakanga tu vitu mbaya mbaya. Unapata hata inapofika wakati huo, unapata mtu hata anachukua hata box penye amekaa, anakata box tu, anaandika shida zake, ameweka kwa bahasha. Box unaniwekea kwa bahasha, mimi nitoe box nikusome. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine anachukua hata piece ya kiraka, anaandika this my problem is this and this, unaweka kwa kitambaa, unaweka ndani ya bahasha. Wewe unataka Mungu akutendee. Kesho wewe ni wewe yule yule tu. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema mimi niling'ang'ana, nilienda nikaoshwa miguu. Na kenye wewe mwenyewe umefanya ndio kina inakulaumu. Kenye wewe umeacha ulichokifanya ndio kinakufunga. Wewe kile unachokifanya kibaya, mambo yako ni yanaenda hivyo. Kile unachochukua kibaya kibaya, si utarajie baraka kibaya baya. Ukiweka kibaraka mzuri mzuri, si uongoje kibaraka mzuri mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watu wa Mungu, tufanye kitu kulingana na moyo, jinsi vile moyo unavyokuambia, vile moyo wako unapojitolea, vile moyo wako unapozungumza. Wakati unasikia Baba anakunenea, fanya vile Baba anakunenea. Lakini ya makaratasi kukata, ni maboksi kukata, hiyo sio ya Baba. Maana huko umejipanga, umekuja tu, nilienda kanisani, nimesikia umesema unaosha tu miguu, wewe kazi yako ni kurarua tu na kuweka ndani. Tafadhali, tunakosea katika mkono wa Mungu, tunakosea katika nyumba ya Bwana. Sema amen. Chukua nafasi yako mzuri, kaa katika meza yako, soma maandiko yako, unasikia inakujenga nini, kile ambacho umekipata, ambia Mungu, hii ndio niko nacho, naweka ombi langu mawili. Oh my Father, ninapoandika jambo hili, najua Baba umetangulia mbele, utatenda.
Bwana Yesu apewe sifa. Jipange ile kitu ambacho unachoandika. Wacha kuona vile tu umeona tu fulani mahali hapa ndio unajipangia sasa hivyo na kuandika. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ushaweka hiyo karatasi yako, umechukua karatasi umeandika full stop mzima. Ni kama ulikuwa unaandikia boyfriend. Sema amen. Hata boyfriend umwandikia. Siku hizi sasa ni message ni kidogo tu. Idea. Morning. Anakuambia morning. Wake up. I'm wake up. Kidogo tu. Lakini yangu nataka uandike from that pale mpaka hapa chini. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona pale ndo zile vitu tunakosea. Hatuwezi kujibiwa. Umeandika vitu mchungu mzima. Na Mungu anasema itisha jambo moja tu kwangu na mimi nitakutendea. Itisha jambo moja nitakuonekania. Wewe umeenda umeandika gari, umeandika shamba, umeandika bibi, umeandika mtoto, umeandika watoto wako, umeandika nini, umeandika sufuria, umeandika si mkorogosho. Pesa unaweka shilingi 50. Bwana Yesu apewe sifa. I said the truth. Mimi sisemi uongo. I said the truth here. Where I am sick. Nimeona hii kitu. Na hii kitu mara karibu zaidi karibu miaka 2, miaka 3. 3 years wakifanya hii ujinga sana. Hapo mwanzo watu wamekuwa wakifanya vizuri na watu walikuwa wanafunguliwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu unaenda unapandwa na mwingine. Hata mimi shilingi yangu sinakwanga nikitoa. Mimi nimetoa, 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 hata mimi nimechoka. Wewe ukichoka wachana naye. Hata usikuje na laini yako hapo kuosha miguu. Maana wewe unaenda tafuta sadaka ili ulikata kwa mdomo yako, mwambie Mungu akusamee, leta hiyo mbuzi yako tu. Hiyo ni mbuzi yako kando ya kuomba tu msamaha wako peke yake na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuomba nafasi yako tu wewe na Mungu. Sema amen. Nyinyi mna heri watu anointed, naweza kushika miguu zenu na nitawaza niwaoshe. Si kazi hiyo kwamba inafanywa na watu wote. Watu wengi huiepa hiyo kazi. Maana unaweza beba mambo ya mtu unaenda nazo. Unaweza beba mali pale ambapo hata labda mtu anatupanga buhindi ama anatupanga bihoho. Na upate umetoka na mzigo wa mtu wa bihoho umeenda naye. Mimi unaniwachia. Unaweza pata mwanamume mahali hapa hata labda ni msherati. Upate kwamba nimechoka naye nimeenda naye. Nimekuja kukutolea tu mavazi yale machafu. Uwe huru. Mimi nami tena nirudi kwa kona. Tena nirudi kwa kufunga tena. Nimwambie, oh Yesu, nimeshika miguu mingi. Zingine zilikuwa safi, zingine zilikuwa chafu, watu wamekuwa na mama tofauti. Oh Rabi, Rabi, tena niko mahali hapa. Tena nitafute kuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Tena nitafute kuhani aliye juu yangu. Nimwambie tena Bwana, tena mimi nimekuja. Nilikuwa na kazi ndio, hata kile nilichokipata tena nami nakileta. Tena Rabi, Rabi, Rabi naye.
Wewe unafikirianga tu mimi naendanga tu hivyo naenda tu na kwanza tu kukula naanza kukula. Najua ulikuwa na nini? Na labda umenitegea hapo.
Sema amen. It's not when you saw, when you see. It's not easier when I'm talking here. Bwana Yesu apewe sifa. So vile wewe unafikiria tunatoka tuko na mimi naenda kukaa. Kuna kazi. Lazima niwe na wakati wa maombi na kufunga zaidi. Ningelikuwa sina protection ambayo ni Yesu Kristo, ningelikuwa nilienda kitambo. Maana kuna mambo mengi nimesaidia sana watu mahali hapa. Lakini sio wote appreciate na sio wote hufurahia. Wengi hunung'unika na wengi hutaka kunimaliza. Sema amen. Ni kwa sababu jina la Yesu linanipenda, nimejificha ndani yake. Sema amen. Angalia ni mahali gani njia zako zimekuwa potofu, zimefanya kwamba hata lile jambo nimejitolea tu to appreciate you like my daughter, like my son, to touch your feet, na njia zako sio nzuri.
Ujiulize. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Jiulize ni kwa nini. Naangalia Mungu, Elia walipotembea na nani? Na Elisha. Alikuwa anaangalia anafanya kazi ipi. Na alitamani sana kazi ile. Akataka hawe karibu. Ndiposa naye siku moja aweze kuwafanyia wengine jinsi vile Elia amekuwa akifanya. Sema amen. Unapokuja kwa nyumba ya Mungu, ni jambo lipi unataka kulibenefit katika nyumba ya Mungu? Kuna wale wanataka kubenefit hili ya kwamba mtu awe mshirika bora kanisani. Kuna yule ambaye anataka kuwa mtumishi wa Mungu, anatamani kuwa mtumishi. Kuna yule anasema mimi nitakaa tu bora niingie kanisani, moyo wangu upate amani. Hawa watu wako tofauti. Wewe unataka kubenefit nini kanisani? Ni jambo lipi unataka kubenefit na Mungu wako? Ndio Mungu amekuumba kwa mfano wake. Ni wewe kumsifu na kumtukuza, ndio. Zaidi ya hiyo kukaa tu. Na kuna watu kule nje wengi wako na shida, wale ambao mimi siwezi kufika, wewe unaweza fika kuwasaidia na kuwasimamisha katika neno la Mungu ili waweze kusongelea Mungu na kutembea kwa matakwa ya Mungu. Lazima kuwa na jambo lile kama Mkristo unataka kubenefit katika nyumba ya Mungu. Usiingie kanisani tu kwa sababu watu wanaingia kanisani. Ingia kama moyo wako umesema ingia na ukae utulie. Ingia katika nyumba ya Bwana, tafuta Mungu wako. Siri yako ni wewe na Mungu na maombi. Na siri ya Mungu kukaa ndani yako ni maombi. Na uwe zaidi mtu wa kunyenyekea, uwe zaidi mtu wa kufunga. Utakaa katika wema wa Mungu pasipokuwa na shida zozote. Njia zako zitanyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Na zaidi na kuchunga sana maneno ya hapa. Maneno hapa ninaangushanga wengi sana hapa. Naona tu hapa. Mtu akasema hakuna dhambi ndogo wala kubwa machoni pa Bwana. Ile ambayo tunatamka hapa ndio inatufunganga kabisa. Walisema ati niende kanisani mimi ndio waliniombeanga huko nikanini. Ah, si wakae. Kwani nasema nisipoenda ni kwani nini? Ah, mimi nisipokuwa kitu fulani hivi. Hiyo toa, wacha kujiinua. Wacha Mungu akuinue. Sema amen. Wacha God akuraise mwenyewe. Usikubali kuraiziwa na mtu yeyote. Wacha God akuraise. Aseme mtoto wangu ninampa shukurani, anafanya kazi mzuri. Lakini ukisema hapa kama si mimi, kama si mimi, you cannot go anywhere. Hauwezi enda mahali. Wacha Mungu akusifu mwenyewe. Sema amen. Wacha usifiwe na Mungu. Kazi unayofanya ni nzuri. Wacha Baba akushangilie. Maana mimi nikikushangilia nitakushangilia hapa. Na hapa ndani sitakushangilia. Hapa ndani nasema he. Hata vile naona pasivo. Ai, hiyo nguo dress maana ni kale kadogo kama hii bwana. Ai, kale kadogo kama ni maana nita. Yaani unasikia tu, unasikia kama kana kwama tu hapa. Kasira kanafanya tu hivi. Ndio ni kale nilitoa jana bwana. Sasa ningekuwa nimebaia madamu. Basi ungempelekea kwa nini uleta? Sasa ungechukua na utupe na urujuru. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ndio zile maneno madogo madogo zinafunga maisha ya mwanadamu. Ndani ya huduma Ukristo. Mkristo anafungika, anataka uingie leo, kesho utendewe leo. Utoke mahali hapa na yaani ukuje sawa, nilikuja duniani ikiwa sina chochote. Unataka utoke, umekuja wewe mwenyewe huko, hauna hata shilingi. Unataka tu vile umeingia kanisani, utoke na pesa kwa mfuko. Baba yako alikuwa amekuwekea hapo, kuja chukua. Hello?
Yesu apewe sifa. Mimi nilienda huko, nilienda huko. Wewe ulitaka upatiwe hapa pesa uende nazo? Ulitaka upewe nyumba uende nayo? Si mambo mengine ni wewe kujikaza, kujitolea. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ya Mungu ni kukuongeza pumzi, kufanya unanawiri. Amekupa amani. Na hii mikono amekwambia ni ya kufanya kazi. Amekwambia ndio kae. Wewe unalala unaona unataka pesa. Mama yako baba yako atakupea. These people, you are joking. You people, you are joking. Surely you are joking. Say amen. When you came to church and you sit very well and you doesn't have even one bob or two bob, and you are going, and today you want to go to the church because I don't have anything. When I reach there, I know I will get money. Which money are you uliweka hapa yako kaka? Bwana Yesu apewe sifa. Labda ule mwenye alikuja akasema kwa mtu akasema kweli labda ila hazina yangu iko mbinguni. Hazina yangu iko mbinguni. Akiba yangu iko mbinguni. Akiba. Sasa na hiyo kwa akiba sasa labda itapitia nani alikuwa ananijuanga? Oh. Kali kuna alikuwa ananijuanga. Leo nitakuwa leo sitalala njaa. Wazee kala wazee. Wazee mtu wangu bwana. Jana niingia bwana. Jana nikaangalia tu hivi bwana. Nilikuwa nataka kwenda hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mbao ya gari unakuja kuomba hapa kanisani. Hata mbao ya gari unaomba hapa kanisani. Surely wewe kichwa chako mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mbao unaomba hapa kanisani. Mtu amejipanga pesa yake na sadaka na mtoto wake lunch. Wewe bado unaenda nisaidie, nipatie 50 bob, nipatie gari. Na unafanya kazi. What are you shame, mama? What are you shame, brothers? What are you doing? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo tumekuja kuomba Mungu na kumtolea Mungu vile ambavyo tunastahili sisi wanadamu tutoe. Hatutakuja hapa tena kuambia tunakupea fare. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ama labda Reverend mliandika iko mahali mimi sioni hapa. Iko mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Nipatie fare sisi nitaenda aje, nitaenda aje? Hapa tumekuja kuomba Mungu. Tumekuja kushibishwa chakula ya roho, ya kiroho, na kiroho ni hii neno la Mungu. Litusaidie, itusimamishe, itupatie pesa yake. Yaani nguvu ya kesho kwenda kazi ya kutafuta. Na Biblia inasema mtu mnyonge astahili kukula. Asiyefanya kazi hafai fanya nini? Kukula. Nondola ndola zisenti. Nze mwene mbola zisenti tawe, nze saba Nyasaye, naona sonanga tu pesa tu. Askofu atanipea fare. Tena kutolea wapi? Unangoja kama mtu kama toka. Mama, hali yako mshere. Hali yako mshere. Nipatie kwa kamia hivi. Mimi si wewe niambie. Sasa ningekwambia maneno lakini acha nimeze ndani. Sema amen. Mimi nikukusanyie hivi watu hivi. Nikusanyie hivi. Wewe kazi yako ni kukaa pale nje unamwambia nipatie fare kwenda Kawangware. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikikwambia nenda ukatafuta mshirika mmoja ulete, huwezi leta. Lakini nakuomba mtu pale nje fare, uko nayo nguvu ya kutoa sauti ya fare ni wapate kutoka. Sema amen. Ndio unashinda mtu anakuambia kwamba Bishop, siwezi kuja kanisani, watu wako wengine wananichokesha. Hakiniona tu nipe fare, sijakula. Sasa unashindwa. Yeye amekuja kanisani, angalia askofu wake neno liko ampe. Tena iko tena ya fare nini huko? Tubadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni wakati ambapo sisi inafaa tuanze kujiandaa. Wakati mtumishi wa Mungu anaenda kushika miguu zangu, I am not to be somebody Wala ni watu wake pale hawakuwa vile vile walivyokuwa wameenda. Kulikuwa na mabadiliko. Wakati nilianza huduma huu mahali hapa, nilianza huduma kuosha miguu kitambo sana. Ushuhuda mwingi huko mahali hapa zaidi. Kuna wale walikuwa wana watoto walipata. Kuna wale walikuwa wana kazi walipata. Kuna wale walikuwa hawajanunua shamba walijenga. Kuna wale walikuwa wana chochote walifanikiwa. Kwa nini ni wewe tu? Ni mahali gani ulikanyaga? Ni mahali gani uliingia? Bwana Yesu apewe sifa. Ingelikuwa ni wewe umeosha, labda umeoshwa miguu 99 years kama Sara, ungekuwa umesema nini? Umefanya hata nimefanya sana staki. Sasa ndio wewe uko hapa. Nimeoshwa sana mimi siwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona vile mwenyewe unajifungianga baraka zako mwenyewe. Ama unapotaka kuja, unakuja kwamba ninakupatia mpaka na heshima yote. Inatoka ndani ya madhabahu nakwambia sasa wewe unakaa hapa juu. Neema zote na utukufu kufuata. Inapofika hii kibali umepewa, afadhali upige kona na uende, lakini nisikuoshe miguu. Bali hata sio lazima nishike miguu yako. It's not a must. Niko yule ambaye anasikia kwamba kuna kitu mahali anaguswa. Sema amen. I know it is not must. Lakini kama kuna kitu ambacho unaguswa. Na mimi hufanya ile kitu kwa sababu kwamba watu wengi hutoka uende nyumbani. Watu uende nyumbani, wengine Disemba, wengine mwezi wa pili, wa tatu, wa nne. Kuna watu ambao huenda wakifika kwa michanga zao tu za boma, wakirudi Nairobi kazi hakuna. Wakifika kule hii ndio imetokea. Wakienda kule wakikuja ni mambo mengine tofauti. Najaribu hizo curses mimi kuzishika na kuzitoa, lakini wewe bado unasema mimi bado niko nazo. I cannot go anywhere. Nitoe sadaka yangu niende nioshe, siwezi. Nibebe maji yangu, siwezi. Just leave it. It's not a must. But kwa yule atakuwa na hiari yake. I am here, I am there, I am here for you. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kukusaidia vitu vingi. Kuna watu mahali hapo wakisimama wakianza kuzungumza, kuna wengi watazungumza maneno mazuri kuhusu jambo hili. Sema amen. Wale ambao wanajua, and she knows very well and you know very well, wanajua vizuri sana. Andaa moyo wako, andaa kilio chako. Jinsi utaenda kumlilia Mungu, wewe mwenyewe ndio unajua utalia kilio namna gani. Ile hitaji unayoijua wewe unajua ni nini unachokitaka. Unajua unatafuta nini. Unajua ni jambo lipi ya kwamba unahitaji utendewe. Unajua ni jambo gani unahitaji Mungu alifungulie mlango. Kuna mama ambaye umekuwa ukipita wakadha wa kadha, lakini unahitaji mwenye mkono wa Bwana ukubebe. Unahitaji mtumishi wa Mungu aweze kushika mkono. Basi leo hii mimi nimejitolea kukushika mkono. Basi nitatembea na wewe jinsi vile unavyotaka, lakini tutakubaliana na wewe. Jambo ni wewe kumheshimu Mwenyezi Mungu, na jambo lolote unalolifanya ni uweke Mungu mbele, na uamini ya kwamba kuna uwezekano kwa Mungu, na wewe mwenyewe uamini ya kwamba huwa inatendeka. Basi itakuwa ni kazi rahisi. Hata nikichukua imani yangu na yako tuunganishe, Mungu atatengeneza njia na mambo yatakuwa sawasawa na kutafunguliwa lolote utakalo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. And imagine ile siku hata wakati wa kuosha miguu. Imagine siwezi kula, hata mzee wangu anakuwa hata akiingia saa 9. Ananiambia lazima unaamuka, utaamuka kwanza. Kwanza amuka, ninaosha miguu. Yaani the way vile alibi, yani hata sasa ananiambia, hata anaona kama imechelewa. I just my babe. Can you imagine? Ananiambia babe wangu. Hawezi. Hiyo siku haiwezi pita, sikudanganyi. Na kutanga amekuja na maji yake, ako nayo tayari. Na bahasha yake pale, anamwambia yes. My bishop, please, I'm there. Namwambia kaa, na anakaa.
Na namosha, anamaliza kazi hiyo. Na andika chifu yake napanguza miguu. Ananiambia sasa nina amani. Hata kazini akikanyaga anasema ako sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye mwenyewe ana ushuhuda kuhusu mambo na miguu hizo. Ana ushuhuda mwenyewe. Kuna miaka fulani hapo nyuma, kueleza Reverend anajua. Kazi ilikuwa imeisha kwake. Wakasema hakuna kazi. Nikawa naambia Reverend, sasa huyu mzee akikosa kazi na mimi kanisa iweze nilipia nyumba, mimi nitakimbilia wapi? Nitaenda wapi? Akaniambia tutaomba. Na hiyo wakati kwa tunafunga na yeye tunaomba. Na ikawa ni wakati wa kuosha miguu. Nilipomaliza mali hapa nikaenda nikamaliza. Baada ya kumaliza ile msukosuko ilikuwa, kukawa na dada mahali pale wanapigana vita, wote walikuwa wote ni wakubwa wote, lakini hawakuwa wanapelekana. Kawaida unajua mwanamke akiwa mahali mkubwa na mwanaume sasa anataka yeye akalie mwanamume. Sasa mahali pale hizo vitu hazikosangi. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia mzee, usinaniamini yeye. Mimi ni mke wako yeye. Mimi ni bishop yeye. Huyu mwanamke anaenda. Tena haitamaliza siku 3. Baada ya kuoshwa miguu, alikuwa anaitwa Lona na akatafutwa kazi. Na kutoka wakati huo amekaa na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wasichana wako hapa, kama kuna ambao wako hapa hata wangeweza kuambia. Ngeuliza mtu anaitwa Doreen Kalai, wakati alikuwa anasikia akilalamika, huyo mzee akilalamika saa yote, angekwambia. Akasema yeye alikuwa analia kila wakati. Ai dada, anakuja amekasirika, anakuja amefanya nini, namwambia tulia. Wewe ngoja. Saa zingine hata ameweka watu makofi. Kama hata juzi aliniambia kwamba askofu, sikia kofi imetembea. Na nikamwambia hapo nawe umefanya makosa. Sema amen. Kamwambia usipate ile opportunity, wewe ni mkubwa na kofi itembee, hautafanya vizuri. Ni mama ya mtu na ni baba ya mtu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ikawa ni kesi, akaniambia sijui hiyo kesi unaona itaisha namna gani. Nikamwambia nataka nikukatie kesi. Mimi nikukatie kesi kama mama, mimi nitakwambia kazi nawacha. Ukae kando. Kwa sababu ni mbaya upige mama mtu hata kama alikosa, alikujibu vibaya. Unge relax, temba chini, muite, kuna HR nini, ukae chini msort kitu. Au ungeenda haraka hivi. Nilibidi niingie ndani maombi na Bwana akaingia ndani. Akaambiwa sasa yule msichana akasimamishwa kazi. Maana alijibu mkubwa wake vibaya. Sema amen. Kwa hivyo kuna vitu vingine tukimweka huyu Mungu mbele, Mungu hufanya kazi ya ajabu.